Na kama alivyotangulia kusema Sheikh katika hotuba yake mwisho mwisho kwamba tunaye ndugu yetu Sheikh Jaafar Abdurrahman, na mimi naitwa Abdullahi Abdurrahman. Allahu Akbar, takbir. Jaafar Abdurrahman, Abdullahi Abdurrahman, alafu na mtoto anaitwa Abdurrahman. Takbir. Shikitikia kidogo.
Allahu Akbar.
Ikaitikia. Yuko mwamba anaitwa naye Abdurrahman. Ndugu zangu, hutuba kwanza ya leo tumeisikia. Maana watu wengi walikuwa wakipiga simu wakiuliza wanataka kujua mtu huyo ni nani. Lakini alhamdulillah tumeisikia hutuba na uzito wa majambo haya. Na alhamdulillah kwa uzito huu Sheikh alipokea simu nyingi na mimi nilipokea simu nyingi, watu wakaomba ili jambo liwe live. Kwa hiyo alhamdulillah hutuba yetu ilikuwa live Instagram na live YouTube. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati Sheikh anaongea ilikuwa tayari ulimwengu mzima, na ulimwengu mzima ilikuwa inaonekana hutuba hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Na haya ni maendeleo jamani, Sasa wewe kaa tu useme picha haramu, wewe utaendelea kubaki hapo hapo. Sawa sawa jamani, tuko pamoja. Kwa inshallah Sheikh Jaafar, miaka kama 7 8 au 10 nafika, tuliwahi kuonyesha hapa sample ya majambo kama haya. Na mimi katika vitu ninavyokumbuka, huyu bwana aliingiza mti hapa kichwani. Kama nyinyi mnakumbuka, wale ambao walikuweko. Wao walikuweko eh? Aha. Kwa hiyo miaka kama 10 hivi nafika. Bila kupoteza muda inshallah Sheikh Jaafar, basi karibu tuambie leo umetuandalia nini? Maana tawile zipo. Maana kwa mganga Sheikh Kishki ukishaambiwa neno tu unatakiwa useme tawile baba. Yaani unakubali, hamna kupinga. Alokuloga mama yako tawile. Alokuloga Sheikh Kishki tawile. Sasa mambo gani haya tawile hamna kupinga jamani? Hata mahakamani huko unaambia mheshimiwa hakimu hapana, ile aliko hivi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mmepoza? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake pekee amenijalia leo nami kuswali hapa Vetenari kwa mapenzi ya shekhe wangu, ndugu yangu, kipenzi changu, tumetoka mbali, Alhabibi Sheikh Nuruddin Kishki. Pamoja niko mbali siku hizi nafanya harakati Singida, lakini kwa mapenzi yake kaniambia, Jaafar, lazima uje Ijumaa tusali pamoja, tuendeleze harakati kwa ajili ya kuwarejesha watu kwenye tauhid ya kweli, watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu, waache kuabudu washirikina. Nami nikasema alhamdulillah, na leo nimefika, niko mbele yenu. Naomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki niweze kufanya vizuri katika kile ambacho tunakusudia kukifikisha mbele ya umma. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, nadhani kwa mnaonikumbuka, awali nilikuwa mtangazaji wa Radio Imani awali, lakini kwa sasa niko kwenye harakati za dawa na ruqya na vitu vingine. Tuko Singida siku hii, tuna taasisi yetu tumeanzisha huko. Inshallah mengi mtayajua wakati muhadhara wetu ukiendelea. Semeni inshallah. Alhabibi Masawe, kwa kuwa leo sikuja na kijana wangu wa kunisaidia majambo hapa, naomba tutengeneze historia nyingine inshallah. Kama kipindi kile tulikomelea mti kichwani, leo tutafanya masala mengine kidogo inshallah. Ndugu zangu Waislamu, labda niseme kitu kimoja tu. Kuna baadhi ya watu labda wanaofuatilia wanaweza kusema, mbona Sheikh Nuruddin Kishki leo kachafukwa, mbona amekuwa mkali sana katika hili? Mimi niseme kitu kimoja ndugu zangu, Anafanya hivi Sheikh Nurdin, anaongea kwa hisia kwa sababu anatafuta uokozi. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah wa yafaluna ma yu'marun. Shekhe amefuata kipengele ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na nini? Na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndani ya moto huo kuna malaika wakali, hawapokei rushwa wala hawashawishiwi kwa lugha yoyote ya mwanadamu, ili usipate kuadhibiwa ama kutumbukizwa kwenye kina kirefu cha moto. Kwa hivyo Sheikh Nurdin kwenye mada ngumu kama hizi huwa anakuwa ana kama vile ana ghadhabu, lakini anaongea kwa hisia, anataka kuleta uokozi kwa jamii ya Kiislamu ili aokoe nafsi yake, lakini na watu wake ambao wanamfuatilia na kumsikiliza katika la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, huu ni uokozi pekee. Naomba nikwambieni kitu. Kazi ya manabii wote waliopita, Mwenyezi Mungu aliwapa kauli mbiu ya maneno mawili. Allah anasema kwenye Qur'ani, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Manabii wote ulimwenguni waliokuja ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma sehemu mbalimbali, kauli mbiu yao ilikuwa ya maneno mawili. Jambo la kwanza, wawaeleze watu wamwabudu la ilaha, lakini pia watu wampinge nani? Shaitan. Haya yote yenye kueleza na yale ambayo tutayafanya hapa, asili yake ni shaitani, ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana lazima elimu ipelekwe kinaga ubaga, ili mradi watu sasa wamjue huyu adui yetu ana mbinu nyingi. Kwa nini leo wewe unaacha mambo yako unakwenda kwa mpiga ramli? Ni shaitani asili yake. Allah anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitani kazi yake ni kuwatia hofu watu juu ya ufukara, umasikini. Anakutia presha kwenye moyo. Jana roli limeanguka, kesho kutwa kiwanda kimeungua. Shaitani anakuambia unaona mali zinateketea, mtondogo maskini ya Mungu, kodi umepandishiwa bila sababu. Kesho siku inayofuata maskini umenyang'anywa sehemu ambayo ulikuwa unategemea kwa biashara. Shaitani anadili na vitu hivi, alafu wakati huo anakupamba kwenye moyo, ndugu yangu ndio unakwisha, kaka ndio unamalizika, wewe unamalizika. Alafu baadaye anakuletea mtu sasa, anakuambia ndugu yangu pole bwana, naona majanga yamekutawala sasa, lakini nikwambie kitu, tunaweza tukatafuta namna ya usaidizi, haya mambo yakakaa sawa. Yuko mtaalam pale mtaa wa tatu anaitwa mganga Mzee Uliza. Huyo ni kiboko huyo shekhe. Mali zako zitarejea, viwanja ulivyonyang'anywa vitakuja, kila jambo litakuwa. Kuna chuma kikutemeke hapo. Ukimwangalia huyo aliyekuja mbele yako ana sura ya Kiislamu, naye ana sigda nyeusi kama kitumbua kilichoungua. Wakati fulani moyo wako unakwambia kwa kweli kwa hali hii, lakini apige ramli. Unaanzia hapo, bwana wewe, mambo ya ramli unamwachia mwenyewe. Yeye angalie angalie, lakini cha msingi aangalie tatizo ni nini, akusaidie. Ndio tuna shaitan. Ndio maana Allah akamnadi ash-shaitanu, shaitani ni adui mkubwa kwenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui, msijipendekeze katika uso wake. Naomba mkoba wangu nianze mambo mimi.
Ndugu zangu Waislamu, sheitani ndio anapelekea watu kupoteza mwelekeo. Mtu anaswali swala tano, sawa. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama hatutoomba msaada, nipe ule mfuko mwingine ule, huu Ijumaa nyingine, semeni inshallah. Huu mwekundu huu ndio wenyewe huu. Kuna vyuma nimekuja navyo hapa, Allah akijalia kheri, kama kutapatikana Ijumaa nyingine naamini mtafaidi. Semeni inshallah. Tunataka tubomoe sisi imani zenu juu ya waganga mushirikina na matapeli. Ibaki imani yetu kwenye Qur'ani na Sunna, ndio viwili ambavyo tumeachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu ndugu zangu, mimi naomba baada ya nasaha fupi hizi ambazo nimeanza nazo, namna gani tunaweza kujiepusha na sheitan, tujue basi mbinu zake na siri zake. Semeni insha Allah. Leo ndugu zangu, tutatafsiri ramli. Nyuma niliwahi kufanya ramli moja hapa ya namba, siku za nyuma kidogo, lakini tukijaliwa leo tunaleta design nyingine kidogo ya ramli. Moja tutaifanya hapa hapa, lakini nyingine inshallah itakuwa ni mbinu kama mbili tatu ambazo waganga wanazitumia kukujaza wewe imani ili uingie kwenye mtego wake. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naomba nitoe kofia nivae kikazi kidogo. Semeni inshallah. Pamoja Sheikh Nurdin, leo nisamee sijajiandaa sana kimavazi, lakini inshallah tukijaliwa tuandae nyingine, nijiandae nipendeze. Nimefanya haraka haraka, mizigo mingine nimeacha Morogoro, alafu nina bahati mbaya nikienda Kenya kuna mizigo nimeacha. Juzi hapa nimeenda Mwanza kuna vijana wameng'ani mizigo tuachie sisi. Sasa hivi kuna staili mpya ile ya kukata kichwa ile. Nataka siku moja tuionyeshe hapa. Nyinyi mnasemaje? Unakwenda kwa mganga, kichwa kinazungumza bila ya mwili, na mwili unacheza cheza bila ya kichwa. Utakula jeuri yako. Hawa jamaa noma. Unaweza ukawasadiki wallahi na kuwaamini 100%, lakini umewatapeli, hawana lolote. Mimi na shekhe na shekhe zangu tumeamua kubeba jukumu hili kwa rehema zake Allah, Mungu atatulinda. Semeni inshallah. Naomba nipige kwanza kilemba kile. Mara nyingi ukiwa na jini anaitwa Makata, Subiani anavaa kilemba cheusi. Akamwambia mimi nina Subiani hapa. Waongo. Nina Subiani. Kama kawai kumuona. Ana lolote. Jini lile la Kimasai nalikumbuka lile. Kidogo. Allahu Akbar. Shekhe anasema tupige kidogo. Anapandisha mganga jini la Kimasai, na nyinyi mnaishi naye mtaani, mnamfahamu vizuri. Kwa nini msimwamini kwamba ana jini kweli? Kumbe mtu kajifunza lugha, anajua makabila ya watu, anakuja kuwatengenezea mazingira ili apate kuwatapeli. Ndugu zangu, niwaombe tu ndugu jamaa zetu matapeli wajiandae sasa kujifunza tiba sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Waachane na hayo, si ndio tunabomoa ugali wenyewe huu na kutufanya wao hawana naamini, kwa sababu tuna ulinzi wa la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, jini la Kimasai linaweza likaja. Bwana mmoja alikuwa naye na majini 7 yeye, lakini katika hayo jini moja la Kimasai. Sasa huyo akipandisha, kwanza anaanza kuimba nyimbo za Kimasai, we yeri woyo kindai menge pigegene iriwayo kindai iligigilorole iriwayo kindai roshongo kilongo arajembukwa miga irijembukwengai arajembukwa miga miga ya matware arjalari la romo menge piga ngelali sapo na lene ruliendai airoro kere masai poken ayomo nendai oru poken matashenebo Loyela Masai lewa onguruaka mata nyorupi mganga mseulisa amo enang olosho langpi abaikere Masai kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi. Unajua kwa nini kinyorio moronyi anarudia mara nyingi? Ukisema kinyorio moronyi manake nataka kuku. Na nyinyi wallahi Waislamu wote mmekuwa mashahidi, waganga wote mushirikina na matapeli, hakuna mboga wanayopenda kuagiza kama nini? Kuku shekhe. Na kuku wenyewe nakwambia awe mkubwa mkubwa, angalau ana mwaka mmoja na nusu, anataka jogoo ili apate kufaidi. Kuku, ndugu zangu Waislamu, wewe ushawahi kwenda kwa mganga? Najua wengi mmeenda, tusifichane. Mimi mwenyewe ndugu, zamani mdogo mdogo niliendaga. Si ndio shehe? Lazima tuwe wa kweli, au sio? Unafiki haufai. Mimi mwenyewe nishaendaga zamani kipindi niko na form 1, form 2, jamaa alinishawishi. Bwana rafiki yangu, angalia masomo yenyewe, sijui kama tutafaulu, tukapate pate mbinu kidogo. Sasa kipindi hiko utoto na imani kidogo ilikuwa ndogo, ndugu zangu. Salamu Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Ukienda kwa mganga hakuagizi katun abadan sarmada, haiwezekani fungu la mchicha. Kwenda kwa mganga akamwambia lete hapa dagaa kauzu fungu 4 au mwekilungulia. Kuku shehe. Na kukunya kimchinja kipaparika paparika na muacha pale pale. Wewe uende zako. Baadaye anafanya maarifa na mke wake, nazi kubwa mdondo. Jogoo lako linapigwa, wewe unakwenda kulalia kauzu. Ndugu zangu, naomba nianze ratiba yangu rasmi. Semeni inshallah. Kila mtu awe hadhiri, aangalie macho yake hapa mbele yangu. Nitamuomba Sheikh Abdullahi nimtumie leo. Kuna kiti kingine? Kipo eh? Lete, nataka Sheikh akae. Kuna kiti mwisho, naomba Sheikh kiti hicho. Akae juu aonekane vizuri. Sheikh hapo hapo Sheikh. Haya, tunaanza. Naomba muangalie kwa makini. Hii mnaiona hii? Kwenu mnahitaji hii? Tunguli ehe. Tunguli ni neno la kutishia watu tu. Lakini hiki ni kibuyu, asili yake tunda linaitwa mung'unya, sawa eh? Mung'unya na boga mtu na dadake, maana yake wote hawana faida. Kila asubuhi saa 4 njaa inauma kama kawaida, au sio? Ehe. Sasa hili wanalifanyaga maarifa hii, baadaye wakafanyia karamli. Naomba angalie kwa makini ndugu yangu Muislamu, kwa sababu nataka tukutoe kwenye vazi hilo ambalo umefichwa siku nyingi na hao waganga mushirikina. Sheikh Abdullah, kwanza hii ya kwanza naomba usimame. Shika huku mwisho kabisa kwenye ncha huku, juu kabisa huku. Ning'iniza hivi. Ehe. Ndugu zangu, hii tunguli hii ni kwa ajili ya kutazamia kinachomsumbua Bwana Abdullahi Masawe. Mpaka sasa hivi bado hajamiliki Prado. Nini kinachosumbua? Tawile. Huyu naye kaendaga huyu. Mbona kama anapatia patia? Mganga huku ana kioo, angalia kwa makini. Huku ana kioo. Kioo hiki ndio ambacho kitaangalia mwili wa Bwana Abdullahi una nini. Haya, naanza. Wazee, naomba mumtazame Bwana Abdullahi ana nini katika mwili wake. Mbona hapati maendeleo makubwa? Mpaka leo hajanunua gorofa Temeke. Kuna nini? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga ye. Anaongea neno lolote ambalo wewe huwezi kujua kasema nini. Sikazi hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Waganga wana mbinu nyie. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga ye. Haya wazee, mumtazame kwa makini. Mtazameni, mulikeni, mtuambie nini kinachomsumbua. Haya. Baada ya hapo anawauliza wazee kupitia hii tunguli. Sogeza hapa sasa. Wazee, mtuambie kinachomsumbua huyu ni nini?
Ni kudra ya Mungu mwenyewe haijamfikia, haijasimama kwake sawasawa, ama kuna mkono wa mtu? Kama ni kudra ya Mwenyezi Mungu, naomba tunguli hii isikae hapa kwenye kioo, isikae, igome kukaa. Lakini kama kuna mkono wa mtu, tunguli hii inase kwenye kioo, utadhani sumaku. Shusha taratibu, usiachie, lakini kishikilie juu taratibu, shusha. Eh? Sema. Eh? Sema kwa nguvu. Inafanyaje? Nyanyua. Nyanyua juu. Ehe. Kinachomsumbua huyu jamaa sio rehema za Mungu, isipokuwa amerogwa. Sasa tunaendelea tufahamu karogwa na nani. Sawa sawa, inshallah. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga tu. Mtazameni vizuri, muangalieni, alafu mniambie wazee, je, kama kurogwa karogwa na nani huyu bwana? Tuambieni, watu wa pembeni kwa hasadi zao au kwenye familia? Kama ni watu wa pembeni tu, majirani na watu wasiomhusu, naomba tunguli hii inase kama sumaku, kama mwanzo kwenye kioo. Lakini kama watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, teremsha taratibu, usiweke, iache tu taratibu, shusha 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 shusha. Jamani, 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 mmeona amerogwa na watu wa familia yake.
Tawile.
Tawile. Madhili kulanda madhili kusanga, tuendelee, tuachie hapo, tuendelee kumfukua, tumwache mpaka tujue aliyemroga nani. Sawa sawa, ndugu zangu. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Haya wazee, sasa tunamaliza shughuli. Mtuambie, katika familia yake kuna pande mbili, kikeni na kiumeni. Nani waliohusika, upande wa ubabani ama umamani? Tuambieni wazee mlioko humo ndani, ni nani? Kama waliohusika katika jambo hili ni upande wa baba, naomba tunguli hii isikae kwenye kioo. Lakini kama upande wa umamani, naomba tunguli hii inase kama sumaku. Taratibu shusha, taratibu shusha. Umamani, upande wa mama yake ndio wamempiga Sheikh Abdullahi. Tuendelee, tuachie hapo. Nyanyua. Yes. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Sasa wazee, naomba mtuangalie mara ya mwisho, tunamalizia zoezi. Jamani, tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Inaweza ikatokea hatari. Eh? Haya, ni nani katika upande huo umamani aliyehusika? Ndugu tu, mama wadogo, wengine tunguli inase kama sumaku. Nani kahusika? Taratibu twende. Toba. Baba we. Shughuli hiyo. Jamani, kapigwa na nani? Pole baba. Aliyemweka tumboni miezi 9 ndio anamharibia shughuli bwana Abdullahi. Pole sana, lakini hapa umefika kwa mganga mzee, chini ya mkuyu mambo yatakuwa sawa. Ona lolote unafiki. Tumemalizia hapo ramli yako. Sasa tunakwenda kwenye matibabu. Sawa baba? Jamani, tumtibie tumwache? Naomba angalia kwa makini. Baadaye nitatoa tafsiri, eh? Sawa eh? Kaa chini Sheikh. Haya, kwenye matibabu tunaanza hivi. Hii ni nini? Nini hii? Asante. Naomba tia nia. Nia lazima. Asante. Wazee, naomba sasa kijana huyu baada ya kutia nia tuonyeshe, tumsaidie, tuondoshe ubaya uliomo katika mwili wake na usibakie.
Lakini mtuonyeshe ishara kwa matendo yafuatayo. Wazee, mtuonyeshe nini tunaweza kumsaidia Bwana Abdullahi. Mganga kwanza anarudisha glasi yake, alafu achukue tunguli. Si unaweza kutoa kofia? Samahani baba. Wazee, naombeni sasa kijana huyu hapa itokee njia ya kumtoa mdudu anayemsumbua mpaka mambo yanaharibika. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Haya, anamweka kwanza hapa kichwani. Wazee, na mimina maji kwenye hii glass. Baada ya kumimina, naomba onyesheni ishara. Wazee, madhili kusanga madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga, tuambieni. Uf, uf. Niongeze nsiongeze? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Niongeze nsiongeze? Wazee, naomba mtupe ishara. Mnaona kwa makini? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee, kijana mtuonyeshe ishara. Niongeze nsiongeze? Anaona pressure. Wazee, naomba niongeze tena maji, mtupe ishara. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee, angalieni kijana mambo yake. Uf, uf, uf. Jamani, yanamwagika? Au niongeze? Sasa yataisha. Yataisha ndugu zangu. Acha niwaridhishe. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Sinta tafsiri. Sasa kwani hapa nilipotia hajaonekana jamani? Hiyo saa nataka nini? Au kutatisha kuumiza? Kama kuongeza nimeongeza mara kibao sio? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga ye. Uf, uf. Subiri nikutafsirie usiogope, sawa eh? Haya. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, tunayafanya haya kwa sababu ya kutafuta radhi za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatuna namna sisi isipokuwa kupitia mimbari ya vetenari watu wapate. Tulikuwa na hichi kioo, hii ni aina ya ramli, iko kama hujakutana nayo iko mtaani, na wewe iko siku unaweza ukakumbwa na balaa hili. Naomba angalia kwa makini, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unaweza ukapata elimu leo. Ila nawaapisha, kuna watu humu ndani wamekuja, lakini wana mbinu zao za kupatia hela kwa mtaani. Naomba tafadhali babangu, kama upo umechukua elimu hii umeenda kumwongopea mtu huko ukala 10,000 yake, basi kwa kuwa nimeitoa membari ya vetenari ilmu hii, lengo tupate thawabu nyinyi watazamaji na sisi wasemaji. Wewe ukatumia fursa, basi Mwenyezi Mungu kwa 10,000 hiyo akutie umasikini uwe choka mbaya, pangu pakavu tia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kwenye wali. Ndiyo, semeni amin. Na dua hiyo kwa walioitikia na walionyamaza kimya, semeni amin. Maana mwingine ni miaka ni nyamaza kimya, umo kwenye dua. Nini kimefanyika hapa ndugu zangu? Kilichofanyika hapa ni ujanja wa kawaida, sio lazima ufike chuo kikuu wala form 6. Hao jamaa wezi. Hichi kioo unavyokitazama kiko pande mbili, ndio maana nimetumia kitambaa kuficha siri, sawa eh? Kiko pande mbili, lakini ndani ya hichi kioo kuna sumaku. Umenielewa eh? Ndani ya kioo kuna sumaku.
Na hichi kibuyu pia ndani yake, ndio maana kimeshonwa vitambaa nje kuzibaziba siri. Ndani pia kuna nini? Kuna sumaku. Kawaida ya sumaku, upande mmoja hukubali kushikana na upande mwingine huwa haukubali. Kwa ndio maana ile madhili kulanda madhili kuzangu, kumbe nageuza kioo, wewe huwezi kuona navyo, kwa sababu nakilaza pap pap, nishageuza. Haya, tuambieni kama amelogwa na mama yake, kioo tunguli isikae kwenye kioo, eh? Kumbe nishageuza upande wa pili, kioo kweli sumaku inasukumana, haiwezi kuganda hapa ngo. Lakini kama kudura ya Mungu, kioo tunguli inase, inanasa. Ndio sumaku ilivyo. Usije ukadanganywa baba yangu, ukamkosa mtume kunywa naye supu siku ya Kiyama. Mmeelewa hapo? Asante. Tunaendelea. Haya, nilitoa glasi hapa, watu wengine wameona ajabu mpaka jamaa nusu wapigane pale mlangoni. Ajaze, ajaze maji, mimi nataka ajaze maji pale. Muda mwingine kinaweza kikafanywa kitu kikakushangaza wallahi, lakini mambo ya kawaida mpaka upewe ilmu yake ndio akili ifunguke. Naomba nikufungue na hili, sema inshallah. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa, angalia kwa makini. Yale maji yapo eh? Haya. Kilichofanyika hapa, hizi glass ziko mbili. Sawa? Bado hujajua, wala usiwe na haraka. Glasi ziko mbili. Wakati na kuonyesheni hapa, nilitumia glasi moja nikakuonyesheni mkaona kwamba hakuna kitu, sawa? Lakini mara ya pili nikachukua glasi nyingine ambayo kuna vitu nimeweka, nitakwambieni. Naomba maji, fungua. Nikasema haya wazee, naomba tafadhalini wazee, niambieni, nionyesheni ishara maji haya yasote. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga mwanga shilanga uf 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 uf. Haya mwagiki. Kwa nini? Angalia kwa makini sasa. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa ni upuuzi mtupu, usije ukaibiwa. Ile jamaa wana akili nyie, na walionifundisha pia ana akili nyingi. Kilichofanyika hapa ndugu zangu, haya maji yako humu ndani, ila yameganda. Umeona? Maji haya hapa yapo. Lile jini limegeuka limekuwa barafu. Umeona? Sijui mnaona huko? Limeganda. Haya maji yameganda. Lakini yamegandishwa na nini? Hiyo ndio elimu sasa. Sawa eh? Ehe. Kuna friji hapa au ndio jini kweli? Hamna lolote. Ni usanii tu. Kilichogandisha haya maji ni kitu fulani hivi, ni chenga chenga za kemikali fulani hivi ambazo huwa zinawekwa kwenye pempasi za watoto. Kwenye pempasi mpaka mkojo hautoki. Kuna chenga, wewe kanue pempasi lipasue. Kuna vichenga chenga mle, vile vichenga chenga ndio hunasa maji, hutengeneza barafu kama hivi ili mkojo usivuje. Kwa mimi nimepasua pempasi, nimekunguta chenga chenga na nimezitia kwenye kikombe. Zilikuwa kidogo tu mwisho huu tu. Lakini ukitia maji lile pempasi linatuna. Sijui nimeelewa. Mmeelewa eh? Haya, hii pia mpaka uende chuo kikuu. Ila kama hujui unapigwa. Au sio eh? Au sio? Kwa hiyo ni mtihani mkubwa, ni mambo ya kielimu ambazo watu wamekaa wameumiza vichwa, wameamua kupata namna ya kupatia riziki. Namalizia. Haya. Itaimwaga baadaye nje. La mwisho ni hichi kitabu. Naomba muangalie kwa makini. Tunamalizia kwenye kitabu na msinyanyuke mpaka shekhe aturuhusu. Semeni inshallah. Shekhe kuna kitu amekisema leo imeniuma sana kuhusu watu wanaobashiri nyota. Vitu vingine wallahi ukijadili kwa akili ya kawaida tu unaona huu ni uongo. Eti juzi kati hapa kuna mtu anabashiri serikali ifuatayo rais atashinda Magufuli. Ha!
Yaani pia ni ubashiri, pia ni ubashiri. Nani asiyejua kwa kazi ambazo mzee huyu kazifanya? Piga ua, chinja, garagaza, yeye ndio atakuwa rais. Nani asiyejua? Hii pia kutazama nyota. Alo, watu wenyewe wanatafuta hela nyie. Yaani sawa sawa, mtu kawasha gesi alafu kabandika sifuria. Wanasema nabashiri maji badala ya dakika 5 yatapata moto. Huyu sasa anatuchezea fiksi huyu za kijinga jinga. Alo, wallahi watu wengine wasanii kweli. Haya bwana, kuna watu wambashiri Magufuli atapita. Subhanallah. Mungu tunusuru sisi. Haya. Tafika tu. Ndugu zangu, kitabu hichi. Naomba karatasi zangu. Ziweke hapa. Zote kwa pamoja. Kitabu hiki ndugu zangu kinaitwa Kolombo, ndio wanavyokuita wenyewe wapiga falaki, lakini ndio wapiga hela. Kitabu hiki wanasema kinaleta mafanikio, kinaonyesha ishara ya wewe kupata mihela, na ishara yake anakuwekea karatasi zinageuka hela. Madhili kulanda mali kusema akifunua namna kwa nguvu. Dakika hizi mbili tu ndugu zangu, dakika mbili tu zimegeuka hela zile karatasi. Mimi naomba nimpe sadaka Sheikh Nurdin. Sheikh Abdallah, usijisikie vibaya. Hotuba leo nimeipenda sana, nataka nimpe Sheikh. Bwana, nilijua tu Mchaga. Mchaga huwa ilagi kwake. Hata ukienda kwenye duka la Mchaga, kaka akikosea chenchi, anakosea ya kwako. Huwa akosei ya kwake eti ije kwako. Mwawe. Baba anakwambia hapa 30 kwa 20. Halo, Wachaga wanatisha da. Watu wameumbwa wanaamini hela zote duniani za kwao, basi tu. Zingine zimekosea. Sasa nini kilichogeuza pesa hizi? Naomba angalia kwa makini mpaka utumie nguvu ndio ukifungue. Mfano huku ndo tulikuwa tumeweka hela. Tukifanya hivi, mimi nageuza tu hapa. Sijui wazee, natumia tu mbinu, usiwe makini zaidi, umakini ukupotee. Alafu nikitumia nguvu namna hii nakuwa nimefungua upande wa pili. Upande wa pili huku nakuta kuna karatasi. Nikizirejesha madini kulanda madini kusanga ukifungua kwa nguvu namna hii, upande huu unatoa hela. Karatasi zile haziko. Hii pia ambako uende chuo kikuu Ukifanyiwa hivi kama hujapewa ilmu yake unaibiwa, huibiwi. Unatolewa fedha mfukoni. Wallahi ni shukuru membari hii, Mwenyezi Mungu awajaze taufik. Nanyi pia mnahudhuria mahala hapa mpate ilmu ya kutosha. Nikwambieni tu ndugu yenu, niko Singida siku hizi inshallah tumefungua kituo, tuko huko, karibuni sana. Sheikh Nurdin, naomba mimi niishie hapa. Wallahu waliyu salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tumekaa sana. Mimi niseme neno moja. Nani anakumbuka mara ya mwisho Sheikh Jaafar alipokuja? Naomba unyanyue kidole. Inaonekana wanaokumbuka ni wachache. Katika mambo ambayo alituchanganya sana ni ile ramli ya mahesabu miaka ile, kiasi ambacho akikupiga mahesabu anapatia nyinyi baba yako na mama yako jumla mlizaliwa wangapi, wa kike wangapi, wa kiume wangapi, na hakosei.
Ni kweli.
Mimi nikafanyiwa hapa, nilikuwepo, sijui nyinyi mliokuwepo. Ramli yake inasema sisi tuko wa kiume 9, wa kike tuko 4. Mzee Sharifu ana watoto 13. Ni kweli? Unaweza kusema Sheikh Kishki ni mgeni wake, kapanga naye akamchagua yoyote katika nyinyi, ikawa ni hivyo. Sasa siku hizi yuko mbali sana, mimi namshukuru sana tena sana tena sana. Sasa mimi nafahamu kwamba wako kweli wanafanya shirki hizi, lakini wako ambao wala hawafanyi kishirki bali wanafanya ki utapeli. Nimemtoa mbali sana Singida. Wiki ijayo Allah akipenda anipe taufik mimi pamoja na nyinyi, tuseme amin. Anwani ya khutba yetu itakuwa kwa nini wakati mwingine wanapatia.
Je, kupatia kule ndiko au ndio kunaonyesha kwamba wako sahihi? Sababu za kupatia kwao. Tuko Waislamu pamoja? Nani wanaunga mkono ushekhe kesho anarudi Singida tena? Subhanallah, Singida mbali. Alafu Alhamis ijayo aje tena hapa atupe ne mengine. Maana hapa alishasema mwenyewe kwamba hakujipanga na kwenda, mimi nilimshtua wiki hii hii. Wangapi wanasema aje shekhe wiki ijayo? Maana takbir, mashaallah. Maana kipindi kile tulimpa nafasi akaenda vioni huko, kurudi sie yeye. Ana vitambaa viwili vyekundu kichwani kapasuka, bisu limemwingia katikati ya kichwa. Nilikuwa panga. Safari anakuja na panga. Nani wanasema wiki ijayo shekhe aje atuonyeshe ile panga likiwa liko katikati ya kichwa? Takbir. Shekhe, nawe mahesabu pia mimi nataka yale mahesabu yale, sijui ngapi ngapi ngapi, una watoto kadhaa, sijui mmezaliwa kadhaa. Mimi ninaamini kwa hapa Bongo wengine washirikina, wengine matapeli tu. Kwa hiyo sisi huko mimbarini tutakupeni madhara ushirikina kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Baada ya mimbari chini huku Sheikh anakueleza na mengine, wala sio maswala ya nyota wala nini, ujanja ujanja tu wa kibongo bongo. Hivi Bongo ni Tanzania au Dar es Salaam? Wanaosema Dar es Salaam mkono juu. Na kwa nini Dar imeitwa Bongo? Akili nyingi. Wanatumia sana akili. Ubongo unafanya kazi sana. Ndugu zangu, mimi nakuombeni kwa heshima na taadhimu, usiondoke Sheikh. Kwa wale ambao kweli wananiheshimu mimi imamu wa msikiti huu, naomba msiondoke. Sheikh Masawe yuko wapi? Njoo hapa. Vua hichi kikofia yako ile. Tumpe Sheikh nauli arudi wiki ijayo hapa. Mnasemaje? Mshaanza kunyong'onyea. Yaani mnapenda kupewa faida raha, habari ya nauli mnaanza nani? Sheikh, kwani huna ile ya kuwatoa hela mfukoni bila wao kujijua? Sheikh, hebu tupe mchango hapa haraka haraka. Anaanza mwenyewe. Pita kwa moja mmoja. Ndugu zangu, kuna kusema haki na kuna kusema uongo. Kipindi hiki ndio kipindi cha matapeli, ndio kipindi cha wenye kudai wanajua ilmu ya nyota. Jamani, atakayeondoka atakuwa hajatumia na ihtiram kusema kweli. Kipindi hiki katika kujipendekeza kwa waheshimiwa, watu wengi utawaona wakitabiri vitu ambavyo hawana uwezo navyo wala uhakika navyo. Mgombea unayemtabiria wewe atashinda kwa 100%, hujui pengine anaweza kafa mwezi wa 8. Anajua nani? Allah. Leo mtu, kuna watu Dar es Salaam hii au Tanzania hii, wao ndo wanatoa uraisi. Washatabiri Zanzibar anashinda nani, Tanzania bara anashinda nani. Shirki wa Islam ipo na imeenea, na Mtume amekwisha izungumzia akasema, la taqumu saa, qiyama haitosimama hatta talhaqa qabailun min ummati bil mushrikin, mpaka watu katika ummati wangu waungane na washirikina, nao wawe washirikina kama washirikina. Wa hatta tu'bada al-awthan, na mpaka watu waabudie masanamu. Kipindi cha nyuma hao wazungu wenyewe mnawasifia kwamba hao wanajua mpira tu hawajui uchawi. Kipindi cha nyuma wazungu kwenye ligi gani, mtaniambia nyinyi wataalamu wa mpira, kulikuwa na mdudu anatabiri, alikuwa ni pweza, si mdudu gani, mamba, sijui alikuwa mdudu gani? Pweza anatabiri anashinda nani? Nakumbuka. Yaani mzungu anajitia na akili, katengeneza kila kitu katika dunia hii, eti anamwekea pweza, sijui walikuwa wanawekea nini, picha au kitu gani? Bendera. Basi kwa sababu yule mdudu ana akili, anapokwenda pale hao ndo wanashinda. Na inakuwa hivyo wakati mwingine. Asante baba. Allah anasema waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Masaa ifanye haraka. Allah ameahidi atawaelekeza watu huko huko waliko. Na kwa taarifa yenu, shirki ndo dhambi nambari moja kwa ukubwa. Na kwa taarifa yenu, atakayekufa hali ya kuwa ana shirki amefanya na hakutubia hawezi kuona pepo ya Allah. Sura ya 5 Al-Maida, Allah anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hichi ndo kipindi tunajipendekeza mpaka watu wanaoitwa watu wa dini, Sheikh, tunajipendekeza kwa waheshimiwa, tunawatafuta sie kipindi hichi. Mzee, uchaguzi mgumu, kila mtu anakwenda pahala pake, njoo nikuombee. Hivi dua unaomba uombewe au unamwomba mtu muombee? Asili ya dua kila mtu ajiombe mwenyewe kwa lugha yoyote ile. Ruqya sheria asili yake kila mtu aisome mwenyewe. Pale ambapo hakwenda madrasa hajui, unaweza kusomea. Hisabu Sheikh Jafar, ni kuombe kwa heshima na taadhima, hatutakusumbua, ila hii mara enda kajipange, uje utuletee na vitu vingine vya ziada. Mimi nimeomba hasa ile ya nini, ile ya namba ile, hata ukijitia mjanja huwezi kuikopi na kuipaste ile. Mimi najua Waislamu hapa kwa mganga hivi, nani kai kwenda kwa mganga? Sheikh asema alipokuwa form 4, form 1 mwanafunzi mwenzie kamshawishi haya masomo haya, waone wataalamu. Yaani kusoma pia kunahitaji mtaalamu, sio akili zako mwenyewe na jitihada zako. Haya, nani kwenda? Mbona ukiambiwa maka kuna mtu alinitumia clip ya video wameact vijana. Bwana mmoja kaact yeye ni mganga wa Kiarabu, kaweka ndevu nyingi, kaweka na kiremba. Kijana akaenda kwa mganga wa Kiarabu, anapigiwa ramli. Kapigiwa ramli, Mwarabu anasema ramli inaonyesha wewe umerogwa na mke wako. Kijana msela. Msela anasema we Mwarabu, nirudishie mchele wangu na kuku wangu, we muongo, sijaoa. Video. Hawa wasanii inaonekana kibongo hawa. Mwarabu katoa fimbo, we ramla isemi kushapa mimi. Kaambia Mwarabu we, tusidanganyane, mimi sijaoa. Nipe hela zangu na mchele wangu. Akatoa panga. Wewe unanichapa, akatoa panga. Sio wasela wanatembea na mapanga. Mchele kwa mchele ala albandani. Eti ala albandani. Yaani ile ala ndio Kiarabu, bandani ndo bandani. Tena kashindwa kwa bandani Kiarabu nini? Mchele uko wapi? Akasema ala bandani. Alipoona panga kaenda katoa. Sasa na kuku wangu akasema ala albait. Hii manake japo ndio wameact na mambo kwa kutetea mambo ya kipuuzi, lakini wanatuonyesha kwamba waongo. Unaweza kuambiwa kakuroga mamako. Mamako umemzika tangia 97 duniani hayupo. Mama gani sasa huyo aliyekuroga yeye? Kwa hiyo Waislamu tumuombe shekhe, kwa sababu tunaendelea na hili somo na sisi. Allah ampe wepesi, aende salama, arudi salama. Maana yake jamaa anaweza kumtumia kombora akiwa njiani asirudi. Si mnajua? Na hata mtihani wake karogwa mtume. Mnajua hadithi hiyo? Unajua alimroga mtume anaitwa nani? Anaitwa Labid ibn al-A'sam. Labid ibn al-A'sam alichukua nywele za mtume kwenye kitabu, akatengenezea mafundo 10 akafanya ya kufanya, kendo kayachimbia katika kisima kilichokauka. Mtume akawa hajielewi, anateremka Jibril na Mikail. Jibril anakaa kichwani, Mikail anakaa mlangoni, nani mguuni. Anaumwa huyo, anaumwa nini? Huyu amerogwa. Amerogwa na nani? Na Labid ibn al-A'sam. Kamfanya nini? Kwa nywele zake. Wanaongea, wanamueleza tatizo lake. Ndipo ikawa ni chanzo cha kuteremka muawidhat, qul a'udhu falaq na qul a'udhu birabbin nas.
Na akasomewa Mtume pale, na kila kisomo aya moja kifundo kimoja kinafunguka. Ukiangalia Qul Rabbin Nas ni aya 11. Kisha Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib kwenda kwenye kile kisima kilichokauka, akaenda akachimbe, na hatimaye akapata vile yale madudu yaliyotengenezwa na ikatumika nywele zake. Lakini hawawezi kumroga mtu yoyote. Katika Suratul Baqara aya nambari 100 Allah anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawana uwezo wa kumdhuru yoyote yule illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, niombeni mimi na muombeni shekhe hapa Ijumaa ijayo Allah akipenda tuishi khutba. Na najua leo hamjajipanga na hili, lakini Ijumaa ijayo njooni na sadaka zenu. Kama tumempa nauli ya kwenda basi apate nauli ya ikiwa kuja basi apate ya kurudia inshallah. Tuseme inshallah. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, hizi mfukoni hizi, maana anakuja kupa mkono hapa.